Demonic devices. Amen.
Amen.
Demonic what?
Devices.
Devices. Mtu anaenda anachukua irizi, anakuja anaweka karibu na wewe, anatafuta vile itaingia kwako. Amen.
Amen.
Tumeombea watu wengi hapa ambao ile manguo wamevaa ni mairizi na hawana habari. Ni mtu alienda akafanya tambiko, akafanya uchawi, akaweka roho ndani yake.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Nyumba zingine tunakaa zinafanya tunafinyiliwa.
Ah.
Amen.
Amen.
Maana yule mjenzi wa ile nyumba, yule mwenye zile nyumba alipokuwa anajenga, kuna vitu alifanyia hiyo nyumba.
Aha.
Kuna mikataba na makubaliano.
Aha.
Kuna ng'ombe zilichinjwa.
Aha.
Kuna damu zilimwagika.
Oh yes.
Sehemu zingine tunafanya kazi, kuna madhabahu za aina hiyo.
Aha. Oh yes.
Tunapolipwa mshahara, kumbe tunalipwa mashida.
Aha. Aha.
Maana kuna demonic devices.
Oh yes.
Kuna vitu viliwekwa karibu na sisi vitusumbuange.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Hapa katikati kukiwekwa demonic device, ita affect hawa watu wote. Ni kama network internet. Amen. Ni kama wifi.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mahali popote pamewekwa demonic device, Bwana akusaidie na Bwana akufungue macho ukapate kupaona na ukapate kujifungua.
Aha. Ah. Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio huwa tunafundisha watu in ministry of deliverance. In ministry of what?
Deliverance.
Ministry of what?
Deliverance.
It's very important to have anointing oil. It's very important to have anointed water.
Amen.
Don't listen to those people. They don't understand what I'm talking about.
Aha.
Hawaelewi kile unapigana nacho. Amen.
Amen.
Don't listen to those people who are fighting anointing oil, anointed water. Kama haina nguvu. Sijui kama umewahi jiuliza hii swali. Kama haina nguvu, kwa nini wapigana nayo? Kama haina nguvu. Amen.
Amen.
Kama haina nguvu, kwa nini wapigana nayo? Ni kumaanisha kuna vile inawasumbua. Amen.
Amen.
Biblia inasema Isaiah 10:27, and the yoke shall be broken because of anointing oil.
Amen.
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 Ah!
Hallelujah.
Na nira itavunjika kwa sababu ya upako wa mafuta.
Amen.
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 Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nyumba yangu haitawahi kosa anointing oil.
Bwana Yesu, nyumba yangu haitawahi kosa anointed.
Gari yangu haitawahi kosa anointed water.
Gari yangu haitawahi kosa anointed water.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Because some places we are living, we have demonic devices around our lives. Amen.
Amen.
Kuna vitu vimepangwa kwa kanisa juu huku, kuna vitu vimepangwa kwa nyumba huku juu. Kuna pasta alikuwa anahubiri na kanisa iko inakuja watu, anashindwa watu walienda wapi. Anahubiri vizuri na watu hawakuja. Amen. Siku moja akaamua kwenda kufast, afungie hapo kwa kanisa, amlilie Bwana, amuulize watu walienda wapi. Amen.
Amen.
Alipokuwa anafunga anaomba, akaangalia hapa juu, akaona hapa kwa paa kitu nyeusi imefunika hapo juu kwa muda mrefu sana, imekaa hapo na hakuwa anaiona. Amen. Mungu akamwambia, these demonic devices has converted the church to be garage.
Amen.
To be, people, wakati watu wanaona hiyo kanisa huwa wanafikiri ni garage ya gari. Amen. So hawaonaki kama ni kanisa.
Amen.
Akauliza Mungu, sasa nitafanyaje? Akaambiwa omba, ukipoint hivi itapotea. Amen.
Amen.
Akanyoosha mkono, akaomba, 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 akaomba mpaka ikapotea.
Aha.
Amen.
Amen.
Sunday watu wakaja, wakafurika kanisani. Alafu akaanza kuwauliza, nimekuwa hapa kwa nini hamkujangi church? Wakasema tunapitanga hapa tunafikiri ni mahali panatengenezewa gari, hatujuangi kama ni kanisa. Amen.
Amen.
Tunasikianga go go go, tunafikiri ni kampuni iko hapa. Glory to God.
Amen.
Sasa ndio alijua ya kwamba kuna kitu inaitwa demonic device.